Hapa niko na Balozi Hussein Kattanga, ni mwakilishi wa kudumu wa Tanzania katika Umoja wa Mataifa, akifuatiwa na Balozi Zephrin Maniratanga kutoka Burundi, mwakilishi wa Burundi katika Umoja wa Mataifa, na vile vile tunaye Balozi Njambi Kinyungu, huyu ni naibu mwakilishi wa kudumu wa Kenya kwenye Umoja wa Mataifa. Karibuni sana.
Asante, asante sana.
Asante, asante Kayanda.
Ndio, tukianza na Balozi Kattanga kutoka Tanzania. Kwa niaba ya wengine, unajisikiaje kuona kwamba hatua hii imefikiwa ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kupitisha siku ya Julai 7 kuwa siku ya kimataifa ya Kiswahili?
Tumejisikia vizuri kwa niaba ya wenzangu tumejisikia vizuri kwa maana kwamba juhudi na maarifa tuliyoyaweka kufanikisha swala hili sasa limefikia, imezaa matunda. Kwa hiyo kifupi tumejisikia vizuri kweli.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kama unavyojua hii siku ilikuwa inatambulika na UNESCO, na UNESCO ni sehemu ya Umoja wa Mataifa, lakini tumesema Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ambalo ndio chombo kikubwa cha kidunia ni vizuri kaitambua siku hii kama siku ya Kiswahili duniani. Kwa hiyo sisi tumepata fahari kama nchi ambazo nchi za Afrika Mashariki na nchi za Kusini mwa Afrika zinazungumza Kiswahili.
Ndio.
Tunapenda pia kuishukuru sana UNESCO, lakini pia kuna nchi Umoja wa Afrika umetuunga mkono kwa kiwango kikubwa, lakini pia kuna nchi kama za Mashariki ya Kati, nchi za Kiarabu kama Oman, Qatar, State of Qatar wamejiunga pamoja na sisi, na kama ulivyoona kwenye azimio co-sponsor, I mean watu waliolifadhili ama walioliunga mkono azimio letu wamefika 100, nchi 100, member states 100.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni jambo kubwa linapokewa vizuri na nchi zingine, linaungwa mkono, ndio.
Linaungwa mkono sana. Sawa sawa, asante sana Balozi Kattanga, nitarejea kwako. Na sasa labda nizungumze na mwanamke pekee katika mazungumzo haya, Balozi Njambi Kinyungu kutoka Kenya. Unaweza kutupitisha kwa muhtasari tu mchakato mzima ulivyofanyika hadi Baraza Kuu leo kuamua azimio hili sasa lipite?
Asante sana Kayanda. Kwa kweli tumefurahia sana kama vile Balozi Kattanga amesema. Sababu hii azimio imepitishwa kwa maridhiano, yaani kwa consensus.
Ndio.
Hiyo ni kuonyesha kwamba wanachama wa Umoja wa Mataifa wameona ni vizuri kuhakikisha kwamba lugha ya Kiswahili iko na siku yake maalum. Na tumepitia mwendo tangu Mei tarehe 16 tulipokutana pamoja na wawakilishi wa kudumu wa Kiafrika ambao waliona ni vizuri kwamba tuwe na huyu azimio tu kwa Umoja wa Mataifa ili tuwe na hii siku ambayo sasa tunaita Kiswahili World Language Day, ambayo kama vile balozi amesema itakuwa ikitazamwa tarehe 7 kila mwaka.
Ndio.
Na tumependelea kuwa tutakuwa na siku yetu na hata tutakuwa na commemoration ya hiyo siku tarehe 3 tukianza hapa kwa Umoja wa Mataifa. Asante.
Maadhimisho.
Maadhimisho ndio.
Sawa sawa. Asante sana. Na sasa twende Burundi. Tunazungumza na Balozi Zephrin Maniratanga. Azimio limepitishwa. Nini sasa kinafuata? Je, itakuwa ni kusherekea tu, tunaadhimisha tu, au kuna mengine ambayo yatafuata?
Asante sana Kayanda kwa hilo swala unauliza. Kwa sasa tutaendelea kusherekea siku hiyo, na kwa mwaka huu maadhimisho hayo yatafanyika Jumatano tarehe 3 Julai hapa Umoja wa Mataifa kuanza saa 4 asubuhi kwenye ukumbi wa ECOSOC.
Azimio limehamasisha Umoja wa Mataifa na taasisi zake pamoja na wadau wengine kushirikiana katika kuadhimisha siku hiyo. Kiswahili ndiyo lugha peke ya Kiafrika iliyotambuliwa na Umoja wa Mataifa na kupewa heshima kwa kutengewa siku maalum ya kuisherekea. Tunaamini hatua hii ni ufunguo wa fursa nyingine nyingi na mambo mengine mengi mazuri kwa siku za usoni. Asante.
Asante sana Balozi Zephrin. Bila shaka huko Buyenzi, Ngozi watakuwa wamepokea siku hii kwa furaha sana.
Sana kabisa.
Ehe.
Sana kabisa.
Nikirudi kwako Balozi Njambi, nini faida ya lugha ya Kiswahili kutambulika kimataifa kama hivi ilivyotokea hasa katika Umoja wa Mataifa?
Asante Kayanda. Kusema kweli, lugha ya Kiswahili iko na faida nyingi kwa Umoja wa Mataifa na pia kwa sisi nchi ambazo Kiswahili tunaongea Kiswahili. Kwa sababu Kiswahili tunaweza sema ni bidhaa, kwa maana ya kuwa na vitabu vya aina mbalimbali, na hizo vitabu tu ziko zinapatikana kwenye nchi zetu.
Ndio.
Hizo vitabu zinatumiwa kwa shule, zinatumiwa kwa madarasa, zinatumiwa kwa kufundisha. Na kama vile tulisema kwa hiyo tulipokuwa tunafanya hiyo resolution leo, Kiswahili watu wale wanaongea Kiswahili ni kama milioni 500. Na pia Kiswahili kinafundishwa kwa shule na pia vyuo vikuu kama 150. Kwa hivyo ndio sasa tunasema juu ya bidhaa. Pia Kiswahili ni ajira.
Ndio.
Wale ambao wamesoma Kiswahili, wale ambao wanafundisha Kiswahili, na pia kama wewe Kayanda, uko na ajira sababu ya kujua na kuelewa Kiswahili, kuongea na pia kuandika.
Ndio. Sawa sawa.
Pia Kiswahili ni tunasema ni huduma pia. Kama vile kabla hatujaanza hii mkutano tulikuwa tunaongea juu ya vile Kiswahili huduma yake ni kwamba inaleta watu pamoja, nchi zinakuja pamoja, kama vile tunasema Afrika Mashariki, tunasema juu ya Afrika Kusini, na pia kwamba Afrika sasa Kiswahili ni mojawapo ya lugha ambazo zinaleta Afrika pamoja, hizo nchi 54. Pia Kiswahili ni utamaduni, na tunajua kwamba utamaduni kama ukiangalia vitu kama kanga, zile shuka ambazo zinatumika, inakuwa ni utamaduni, lakini pia inaleta ajira na pia inaleta kuleta pesa na pia inaleta mambo ya trade, biashara pia.
Biashara. Ndio.
Yeah. Kwa hivyo tunaona kwamba lugha hii ya Kiswahili siku ya leo ni mwanzo wa mambo mingi ambayo itakuwa hapo mbele yetu juu ya vile tunaweza kuendelea kutumia Kiswahili kama lugha na pia juu ya bidhaa na uajira na pia kwa huduma hapa kwa Umoja wa Mataifa na pia kwa nchi zetu.
Ndio.
Asante.
Sawa sawa balozi. Ndio balozi.
Nimetaka niongezeke kama unaniruhusu.
Karibu.
Nimetaka niongezeke kitu kadogo kwa Kiswahili. Dadangu amesema vizuri sana, lakini tunaweza tukasema tena kama Kiswahili ni lugha kama jinsi amesema, ni lugha tunaweza tumikisha mu biashara, kwenye science, na ni lugha tunaweza tumikisha kusudi tujulikanishe wa heroes tuko nao kwenye Afrika.
Ndio. Mashujaa wetu na ndio.
Tuna wengi sana na tunaweza tena kutumikisha Kiswahili ili tu maendeleo endelevu, maendeleo ya science.
Ndio.
Sasa Kiswahili ni vile kilalo. Kilalo ni lugha tunatumia ili watu wa pane ma experience tofauti.
Uzoefu mbalimbali na ujuzi na ndio.
Yeah. Ndio maana nawaza kwa vitu ya amani ni lugha tunaweza tumikisha kwenye kusudi
Pate amani.
tupate amani, tupunguze migogoro
Ndio.
Ndio.
fasi mainchi. Ni lugha iko na imani kubwa sana, imani kubwa sana, inaweza kuunganisha watu na ni watu sasa hivi amesema watu wengi wanasema Kiswahili na anawazia kama kikubwa ni kuendelea, ni kupata nguvu, kupatia nguvu Kiswahili ili hapa na hapa tu kwenye Afrika mema na nchi za nje huku Amerika, Asia, tuendelee tuangalie jinsi tunaweza julikanisha Kiswahili.
Inaweza kuunganisha watu. Sawa sawa.
Asante.
Na sasa tukielekea ukingoni, kwa sababu najua kwamba sasa hivi bado mko kwenye ile furaha baada ya tukio lililofanyika sasa hivi Kiswahili kupata siku yake na kutambuliwa na Umoja wa Mataifa. Labda ni kuulizeni swali la mwisho ambalo yeyote anaweza kujibu ama kwa pamoja. Sasa lugha ya Kiswahili ambayo ni kati ya lugha 10 zinazozungumzwa zaidi duniani imepandishwa hadhi na kuwa lugha ya kimataifa, na nyinyi nchi wadau wa Kiswahili hasa, pamoja na kwamba nchi nyingine zinawaunga mkono, lakini nyinyi nchi wadau wa Kiswahili mna mikakati gani ya kuhakikisha kwamba mnaimarisha Kiswahili kama lugha na kuisambaza duniani ili iweze kutumika katika, ikiwezekana hata katika mikutano mikubwa ya Umoja wa Mataifa?
Labda mimi nianze na mabalozi wataelezea zaidi, lakini hii ni hatua, na unapopiga hatua unapiga hatua taratibu ama unapiga hatua kwa haraka.
Ndio. Ndio.
Leo ni siku kubwa kama tulivyosema kwa Umoja wa Mataifa kuitambua lugha hii kwa Umoja wa Mataifa nzima. Maana yake mataifa yote ya Umoja wa Mataifa yamekubali kwamba lugha hii iwe inasherehekewa hapa Umoja wa Mataifa.
Ndio.
Lakini ujue sasa hivi kuna karibu vyuo vikuu 150 kama alivyosema Balozi Kinyungu hapo vinafundisha lugha ya Kiswahili. Nchi za kusini mwa Afrika zote zimeingiza kwenye mitaala ya elimu kwa maana ya faida ya Kiswahili. Wameiona nchi za Botswana, Namibia, South Africa, nchi za Russia, Colombia, zote zinaanza Cuba, na kuna shughuli kubwa itafanyika Cuba ya Kiswahili mwezi wa 11.
Sawa sawa.
Kama Kiswahili, siku ya Kiswahili, sherehe kubwa ya kidunia itafanyika Cuba. Kwa hiyo lingine ni kwamba hapa Umoja wa Mataifa kuna lugha 6 za Umoja wa Mataifa ambazo ni rasmi zinatumika hapa. Tunaangalia mbele sana, tunaona kwamba siku moja, ipo siku sisi tutakuja kuzungumza Kiswahili na ikatambulika hapa kwamba mtu anaruhusiwa kuzungumza Kiswahili kwenye shughuli za Umoja wa Mataifa, kwenye Baraza Kuu na kadhalika. Tunaiona hii siku, Waingereza wanasema kwenye horizon. Tukipiga dira tunaiona ile siku inakuja, lakini hatuwezi kusema ni lini, ila juhudi na umoja wetu na ushirikiano kwenye nchi za Afrika Mashariki itatusaidia. Mimi ya kwangu ilikuwa ni hayo tu, lakini tunapiga hatua na hatua zenyewe zinaonyesha mwelekeo.
Asante sana Balozi Kattanga, na hii video tutaitunza mimi na wenzangu, na siku ikitokea tutakata hicho kipande tuweke, nasema balozi alisema iko siku na siku ndio hii.
Ya historia.
Naam, kama kuna yeyote ambaye angependa kukamilishia hapo.
Mimi ningependa kusema na kuunga mkono Balozi Kattanga kwamba leo tumeanza mkondo, ni the first, tunasema ajani hatua, ajani vile tunasema
Hatua.
Ni hatua ya kwanza katika hatua.
hatua ya kwanza katika hatua nyingi, ili tuhakikishe vile balozi ameongea kwamba siku moja Kihistoria leo ni mojawapo ya siku ya historia kwamba siku moja Kiswahili itakuwa lugha ambayo itakuwa inatumika kwa Umoja wa Mataifa.
Ndio. Ndio.
Ili kufika hapo, lazima sisi wenyewe tuwe na hiyo mikakati ya kusema leo Kiswahili ni lugha sasa ambayo imekubalika na Umoja wa Mataifa kwamba tutakuwa na hiyo Kiswahili Language Day.
Ndio.
Lakini ili tuende steps hizo zingine, lazima tuelewe vile wale wengine ambao wako na lugha zao ambazo zinatumika kwa Umoja wa Mataifa, ni steps gani, ni hatua gani walichukua.
Ndio.
Tunajua pia lazima tutafute mali, sababu kufanya hii translation na nini na kuwa iko na ina udhamini.
Ni.
Na pia tunashukuru kwamba kama leo wewe Kayanda tunajadiliana tukitumia Kiswahili
Ndio.
Tukiwa New York.
Sawa sawa.
na tukiwa New York na ndani ya Umoja wa Mataifa.
Ehe, ndani ya Umoja wa Mataifa. Ah.
Kwa hivyo tunaonelea kwamba kama ni hiyo siku ambayo tumeongea juu yake ya tarehe 3, tutakuwa na watu wengi wanakuja, mpaka watoto wa shule, vyuo vikuu, na hiyo itakuwa mojawapo ya kuendeleza Kiswahili ili iendelee kutambuliwa na Umoja wa Mataifa. Na nafikiria tutakuwa na activities nyingi tukienda hapo mbele.
Ndio.
Asante.
Labda kabla hajaja balozi, nitaka kusema jambo moja kwamba ameeleza vizuri Balozi Kinyungu kwamba tumeanza safari, lakini Arnold, nataka nikukumbushe hakuna lugha ya Afrika inayotumika hapa kwenye Umoja wa Mataifa.
Ndio, Balozi Katanga. Ndio.
Kwa hiyo tunatafuta lugha ambayo inaunganisha watu wengi katika bara la Afrika, na tunataka pia isogee. Kwa hiyo lugha ya Afrika, niseme Kiswahili kwamba kuna hitaji la Afrika kuwa na lugha yake hapa.
Sawa sawa kabisa.
Sasa masuala ya Kiingereza wanasema justification haya yatafuata, lakini ni vizuri Afrika na yenyewe ikawa na lugha yake, na sio kwa kuwa tu na lugha, lakini pia kwa Afrika ina haki ya kuwa na lugha ndani ya Umoja wa Mataifa.
Kweli kabisa.
Tumeanza na radio, tumekuja na Azimio, njia imeanza kwenda hiyo. Labda utatoka utakuwa translator
Ndio.
vitu kama hivi. Kwa hiyo mimi nafikiri hilo pia ni jambo la kulikumbusha, tulikumbuke.
Kweli kabisa. Sawa sawa.
Kwa hiyo na sisi ni nchi 54. Nchi 54 si nchi chache, sio idadi ndogo
Sio idadi ndogo. Karibu nusu inakimbilia huko.
Bilioni 1.
na watu karibu 1 billion plus.
1.2.
Sio kitu cha kupuuza puuza, ni kitu cha kukipa nguvu.
Sawa sawa. Karibu Balozi Zephrin.
Asante sana. Nimetaka kuongezea ka kitu kadogo kubyenye hawa ndugu zangu wamesema kuhusu mikakatika.
Karibu.
Cha kwanza, nchi za Afrika ziko na mabalozi duniani pote.
Ndio.
Sasa tunaweza tukatumikisha hii sikukuu ya Kiswahili duniani ili duniani pote mabalozi fulani fulani wa Afrika kwenye wako wote wana organize hii sikukuu, wanaiandaa pote duniani.
Wanaiandaa hiyo siku.
Hiyo inajulikanisha kwanza Kiswahili duniani. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, wa ndugu zangu wamesema kutumia mitamaduni kwa sikukuu pote ili Kiswahili kijulikane, kizidishe kujulikana.
Ndio.
Alafu nyuma, kitu muhimu, tukishajulikanisha Kiswahili itakuwa vizuri tuweze kuja hapa kwenye UN.
Hapo Umoja wa Mataifa.
Umoja wa Mataifa, tuweze kuambia wandugu zetu, juu watakuwa wanajua Kiswahili, kila pakikuwa mwaka wanajua hiyo wanasikia ya.
Ndio. Wanasikia,
Afu nyuma tufike tunakuja hapa kwenye Umoja wa Mataifa kwenye ile kamiti ya tano inahusu na vitu ya pesa, tuweze kupata hela za
Bajeti.
Kuikuza.
kujulisha sana Kiswahili sana sana.
Ndio.
Hivi ndugu yangu anasema tunaweza hata kupata tunapata wa translator, tunapata ya, hii hizi ma papers wala ma translations vyote vinakuwa, lakini ili tufike hapo tunaanza kwanza
Wakalimani, wanaotafsiri
Kujenga
kujenga
msingi pole pole.
msingi taratibu.
msingi polepole polepole.
Sawa sawa.
Asante,
Asanteni sana, nashukuru sana, asante sana Balozi Hussein Kattanga, mwakilishi wa kudumu wa Tanzania katika Umoja wa Mataifa,
Nashukuru Kayanda,
asante
Balozi Zephrin Maniratanga kutoka Burundi na Balozi Njambi Kinyungu kutoka Kenya.
asante, nashukuru sana,
Asante.
Asante sana,
asante, asante.
Asante.
nashukuru,
Tunashukuru.
ubarikiwe.
asante sana.